Usimweke Rashid. Uweze mimi Mungu alivyokuwa kiboko. Mungu fundi. Halo mimi Mungu ni halo Mungu ni fundi.
Mm.
Kila siku nasema Mungu fundi, hapo zile ufundi na unaongezeka. Andaa show hapa, lazima utakuta watu hizo wachache. Show itasigua, si umeme ulifanyaje? Si umeme ni nini? Watu walisomea, watu walisoma kufuatilia zote ambazo Chidi hayupo. Kwanza ile ilikuja ile Kim.
Mm.
Sikuwepo.
Mm.
Zote sio kama ajitamba hapa, sababu ndio kwamba au jamaa kujitamba huyu. Sasa niseme lipi? Kwa sababu wao wanaweza kuona wewe unatamba kumbe unajaa.
Yeah, sure.
Ba, au bwana. Utambi wala nini? Ile bwana. Ila mimi natamba kwa sababu sasa nifanye nini? Nikizungumza credit nimesema natamba. Lakini kweli mimi Dar es Salaam, unapoongea Dar es Salaam nani watu hata watu wajua jamaa ndo Dar es Salaam. Unapoongea Dar es Salaam, Dar es Salaam ni yule. Tufanyeje? Hapa tumletee miayusho, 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 miayusho. La sivyo hapa Dar es Salaam kutakuwa kule mchongo. Ni yule jamaa.
Mm.
Na ni haki yangu. Ni haki yangu yani.
Mm.
Leo wasanii wengi wametoka mikoani.
Yeah, sure.
Wengi, nilikwambia wengi wametoka mikoani.
Mm.
Wengi sana. Yes, wengi sana.
Mm.
Wengi. Kwa mfano ile nyimbo ya narudia tena ya Kigoma, si wale mastaa tumeona. Sasa kila mtu anaweza kuangalia ukajua huyu Dar es Salaam. Ingawa inachanganya, mtu kama Nasib pale unasema Tandale, unasikia huko Kigoma, Kigoma yetu. Alikiba unasikia sika ya kosi, kaje huko kule mkuta kwa Kigoma.
Eh.
Bora walinde tena Kigoma, Chege la Kigoma. Haiko nyingine pale anakuambia natokea wapi, natokea wapi, natokea wapi, lakini anaimba Kigoma. Okay, so you see, hatukatai, inaweza kwa dili lilitokea.
Mm.
Sasa madili hayo ndo yanaua. Madili ya michongo hayo. Baadaye watu wakushindwa kuelewa huyo exactly katokea wapi.
Mm.
Oh, ametokea Kigoma. Basi Dar es Salaam mwacheni ile Chidi Benz.
Mm.
Sasa mnaanza, si ndio bwana? Ama you know, mwacheni Chid Benz guys.
Yeah.
Mwacheni. Tayari mimi nasema ametoka mkoa huu. Sasa aliyebaki nani? Brother zangu wa Juma Nature, Temeke, my brother TID, Dondoni.
Mm. Mm. Ukaribu wako na Alikiba ukoje? Kwa sababu baada ya Alikiba kuanzisha Mm.
Sana. Alikiba ni mtu ambaye nimeimba naye sana kuliko mtu yote. Kwanza point moja ni hiyo.
Mm.
Albamu yake na ile albamu yake na nyimbo
Cinderella. Cinderella.
Acha Cinderella kwenye albamu yake ana wimbo wangu mimi ule anamwimba yunani ule hapa na wimbo wangu mimi tena nani ile Do you remember ile Basi Alikiba wapi?
Yeah.
Mimi sijuaje, yeye ndo alifunga sound yangu.
Mm.
Alikiba jambo lolote ambalo ni very serious, mimi naweza nikamuita Ali kwa mtu wenyewe tukazungumza, bana Ali, mbona nimesikia hivi na hivi na hivi, vipi?
Mm.
Ali ananiambia mimi straight, bana hivi na hivi na hivi na hivi.
Hajawahi kuwa mnafiki kwako.
Hajawahi kuwa mnafiki na sidhani kama amewahi kuwa, kwa sababu basi nikwambie, yani tuna ukaribu sana kuliko watu wanavyofikiria, na ni ukaribu ule ambao sio kwenye kamera.
Mm. Watu wanasema why hakuiti kwenye show zake?
Sasa Alikiba tu, kwani kila mtu ananiita baba? Sio kama mtu uniite basi kuna ubaya. Sio kila mtu ananiita babangu. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Na kuto kumuita mtu maana sio kuna ubaya.
Mm.
Inawezekana tu jambo ambalo limewekwa lile wewe haufit pale.
Mm.
Kuna jambo litawekwa utafit pale. Mimi sina tatizo na Alikiba kabisa.
Sure.
Na sio Alikiba, mimi nafikiria kwa haraka haraka sina tatizo na msanii yoyote.
Ila kuna wasanii wana matatizo na wewe.
Siwezi siwezi kuwasemea, nipo kwenye mioyo yao.
Na hujawahi kuwafuatilia. Na hujawahi kuwafuatilia.
Siwezi kufuatilia. Mimi akaunti zenyewe simuona kila siku nalalamika siku kutumia sijui. Na sio kama eti mind yangu zaidi kwenye kutumia, no. Nataka kupicture kitu fulani kwa watu. Kwamba anyway sina ubaya na sina tatizo na msanii yote. Sio kwa watu wanasema mimi fulani simkubali, kwani namdisi, kwani si ndio? Mimi sina mtu ambaye simkubali. Mimi namkubali kila mtu, nampenda kila mtu, namwombea mazuri kila mtu. Na hata hapa anaweza akasema subhanallah, Mwenyezi Mungu ajalie wasanii wote amani, love, kila kitu.
Mm.
Wajalie kila kitu. Walinde upande kushoto, upande kulia, juu, chini. Walinde kwa kila kitu.
Mm.
Naombea leo. Kumaanisha sina tatizo na mtu yoyote.
Mm.
Sina jambo na mtu yoyote.
Mm.
Zaidi zaidi sasa hivi hapa naombea dua kwa wale watoto wa Kiislamu, naombea dua kwa Wakristo, naombea dua na sio naombea dua wao watu wasanii wote.
Mm.
Naombea dua wao wasanii, naombea dua wazazi wao wale wazaa wa kikeni na kiumeni.
Mm.
Walioenda chini na ambao wako hai. Kwa hiyo unahisi mpaka hapo unaelewa, na mtoto anaweza kuangalia akaelewa. Umeona?
Hivi chini kwa kumalizia malizia, una watu wanajisikia vibaya kuona mtu ambaye pengine uliwahi kumsaidia anakudisrespect kwa namna yoyote?
Sijawahi kujisikia vibaya. Kuna muda Mwana FA, that's my brother, right? Kuna muda mimi Mwana FA ni brother kiasi kwamba nishaenda naye kwenye show zamani Morogoro Mzumbe, sio kama anakumbuka. Sasa hivi unajua ni waziri, ana mambo mengi. Na nafasi nafikiri aliyokuwepo sasa hivi huwezi kusema dai FA mimi anikumbuka kitu fulani. Ah, ana vitu kibao vya kukumbuka. Ila nimewahi kwenda naye kwenye show Mzumbe. Hizo mimi sijulikani. Namsikiliza FA naenda kumfanyia backup. Mzumbe. Naenda kumfanyia tu backup, mimi sijulikani. Yaani baada hapo tukazunguka sehemu mbili tatu mbili tatu, tukafanya vitu vitatu vitatu vitu kadhaa kadhaa kadhaa. Miaka kaenda, kuna siku moja tumewahi kuhitilafiana tu. Sio tatizo ilikuwa nini? Mimi nafikiri mimi nilikuwa mtukutu. Mimi nilikuwa mtukutu. Sasa nimeleta habari gani? Na mimi mwenyewe baadaye nikagundua brother hapa kale mchengua hapa.
Na umemkosea.
Akasika sana, akaniambia maneno fulani magumu sana. Lakini kuja nikakutana naye. Tulionana yani hata tukuongelea ile jambo. Sasa nafikiri kwa ningia kwa Diki pale. Enzi zile mimi niko ovyo na vikanda mbili vyangu. Nilipomwona kwa yule nilikuwa na chege kwa Diki, nikataka kugeuza nikimbie. Akaniita, njoo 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 njoo. Nikarudi kama katoto hivi. Unaenda? Ai, kama kuna mtu alikuwa namuona, hamna mtu yoyote walishtukia. Njoo kaa hapo. Amepona tatizo gani? Mimi nataka Makwilo au nataka Mgosi? Eh, tatizo gani Makwilo? Ah, na bwana mimi nipo nikamwambia kabla kuangalia tu. Mimi kuna siku kuna namna nataka niwe. Najua nitashughulika na wewe. Kabla nashughulika wewe. Baba najua mwenyewe kwa namna nataka niwe nitashughulika na wewe. Huwezi amini. Juzi kati hapa nimefanya show moja ya mangumi ngumi huko Kinondoni. Nikakutana tena, akaniita tena. Akamwambia Rashid unafanya hivi na hivi na hivi unafanya. Nikamwambia sifanyi. Nikamwambia unafanya. Nikamwambia sifanyi. Nikamwambia Rashid nitawaita wale askari wale. Kama nitawaita kamati afu tuende hospitali sasa hivi niache shughuli zangu yote nataka nitakucheki. Nikamwambia sifanyi. Akaniuliza vitu kadhaa tukaongeongea, akaridhika na maongezi yangu. Tukaja kukutana naye tena kule Mbagala, fikiria hiyo mara tatu. Tukutana pale akamwambia wewe zako nini? Of course siwezi kusema nimwambie zangu nini, lakini mimi bwana mimi brother bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani tayari nishatoka kwenye ile kuona kwamba eti naweza nikacompete au naweza nikamdisa au naweza nikagombana naye au naweza nikamsema. Nishatoka kule nimerudi kwamba naweza katoto yani kwa kama sasa mjomba niseme au si baba sasa faza sasa. Kwa sababu ana deserve yeye kwanza kiongozi mkubwa. Pili kimiaka kalizidi. Tatu ni mtu ambaye kweli ananiuliza kila siku. Tofauti na watu wengine unaweza kusema mbona sasa afanyi kama mwana FA anakuuliza kila siku. Lakini ananiuliza kila siku. Na ni mtu ambaye anaonyesha kwamba nikitoka hapa tu nikiingia pale New Brazil na kwa nini Brazil? Umeona? Nikienda pale kuna New Mexico, na mimi kwa Mexico na sahau tena New Ilala. Kwa Chidi Benz. Lakini tabu anakumbuka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonyesha kule siku any day any time I'll do something.
Nakuelewa.
Tofauti na wale ambao kuulizi. Nikutana tu naye kwa pesa shwari, matano mengi kama kawa.
Anakuona.
Ajuzi ndio yako moja. Fresh fresh. Shika basi. Ndio mtu achukua hela unamwambia asante bwana. Unamwangalia. Vipi shwari yake shwari. Nyumbani salama fresh. Niko pale. Ambaye ndio basi nakuja basi. Afu yule mtu mkionana anaje kukupa pesa au nini? Alikwambia nakuaje? Shwari. Da, bana Benzi njoo. Kuna tofauti hiyo umeenda sehemu nakuaje? Nataka nikupigiwe nini? Shwari. Kama mwana da vipi bwana? Unaendaje? Angalau bwana hivi na hivi na hivi au vipi? Da. Wewe tufanyaje kwa swali fulani swali fulani tufanyeje hapa? Unajua ile? Haja kupa pesa, haja kupa nini, haja kupa nini, lakini umeonana tu inakuwaje? Bwana vipi bwanangu? Njoo. Bwana kwa wewe nakuja. Yaani wale washikaji zake nakuja. Sio basi njoo na yaani washikaji. Aanze mwanangu sasa vipi? Unajua kuna mchongo hivi na hivi na wale wako. Au unasema kwenye na wewe unajua wale majitu wa pembeni wale. Wale nyanya wale. Unajua kitunguu lazima wawe kitunguu. Alafu kuna nyanya, karoti wale kachumbari wako pembeni wale. Basi unajua true story unajua brother. Unamwangalia jitu wala. Kesho utaiba, utaambiwa umeiba buku wewe utakimbizwa mpaka udate.
Ah, wewe.
Sio lakini kuna yule mtu akikuona tu mind yake baba ina change kabisa. Ah, ukoje bwana? Ah, Benzi njoo. Kwaje mwanangu? Namna kwa roho kabisa unashuka. Ashwari, ashwari, sio shwari bwana. Njoo tu tukakae pale. Na mtu wa hivyo. That love. And that's love. Kwa hiyo yeah. Sina tatizo na mtu wote.
Fresh.
Na mtindi wake.
Haina noma.
Sasa Benz, hauna kitu chochote ambacho ulichonipiga rinki kama siku ile labda ulikuwa unapenda kukizungumzia?
Mimi nafikiri tumezungumza vya kutosha na nimependa tumezungumza vitu vya msingi tu vichache. Shout out pia kwa Manara by the way. Akwambia Manara bwana, lazima mcheki bwana. Manara siko ananitafuta bwana kipindi fulani.
Manara bwana,
Brother Manara, yeah.
Manara aliniambia kwamba nadhani kuna watu walimpelekea vitu ambavyo sio kuhusu Chid Benz.
Oh! Oh! Vitu gani wamepelekea? Ndala kanda mbili nini?
Sijaelewa kwa sababu leo asubuhi nilikuwa na bosi nikamuelezea, akasema bwana nilisikia kama mtu fulani na fulani aniambie hivi na hivi.
Fagio, kitu gani?
Sasa I was like
Ni mtume nani huyo? Kwa Manara?
basi kuna watu watakuwa walijaribu labda kuongea naye.
Kwa sababu kwa vitu ambavyo mimi kama mimi binafsi nataka niongee naye navijua mwenyewe na siwezi kumwambia mtu yoyote. Baba yangu simwambii. Sasa nani wewe nilimtuma kwa Manara mimi? Na wao sijui fulani anaweza kumpata mimi siku kweli simjui nani anaweza kumpata Manara. Ndio maana nakwambia vile aliandika namtafuta Chidi, nao niko naye. Maana hapa tuna maisha niko naye.
Yeah, sure.
Mwambie brother bwana, mwambie bwana Benz anasema namba yake hii hapa. Tunayo namba yake. Sema mcheki bwana. Yeah.
Ongea kitu chochote labda cha mwisho ambacho nadhani akikisikia yeye kwa upande wake,
Yaani kiukweli tukisema niongee kitu bado tena narudi kule kwamba yani vitu vyote navyotaka zungumze naye sio vitu vya kusema wala sio vitu vinahusika
na hujawahi kuongea sehemu yoyote.
na Manara. Sijai.
Yaani hujawahi kuongea hicho kitu sehemu yoyote.
No, siwezi kuongea, siwezi kuviongea na wala vihusiani na ndio maana nakwambia kwa hapa nategemea ataona oh Chidi kali huku, yani kwa sababu yeye alinicheck kumbuka kwenye mtandao, maana mtafuta Chidi. Sasa nao nipo naye na kuna zile kwamba nakuaje Benz, okay bwana, niko nakucheck. Ilikuwa swali hili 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 na hili na hili. Lakini kwa sababu labda tushasort au hivi na hivi, poa poa poa. Alafu mimi mwenyewe kuna zile kwamba okay sawa, kwa sababu kwa nitafuta na mimi nipo na we can talk. Tuwezi tukavunja choo, tukajenga bafu na choo. Yes.
Sawa.
Yes.
That's great. Bwana, nilikuwa na my brother Chid Benz.
Bwana wanangu bwana Goshi hapa au bwana.
Huyu mwanao ni nani kwako?
Aso mwanangu yani wanangu, ni wanangu ni kiwana kimtani. Sasa mwanangu mimi nitamzaa mtu kama una mandevu zote hizo rafiki yangu. Yaani mchizi tu mshikaji.
Mara nyingi nakuona naye Chidi.
Mara nyingine najiuliza wewe umepiga mara nyingine. Alijibu.
Ana mchango gani kwenye muziki wako?
Mwizi mwizi tu yani mwizi mwizi tu mfano yani unataka uibiwe sehemu mashairi uletewe wewe uziwe msanii wa bongo, kwa hiyo ni mtaalamu wa kuibaiba mashairi yani labda anaiba Spain huko, sio anaiba mashairi hapa, sasa kaiba labda Belgium, sasa bisa sana kwa kakala wasanii huko ni wakiandika anaiba mashairi yao, sasa hapa akamuuzia Nandi, unajua ndio hivyo baba.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Best Special Attraction. Bana, nilikuwa na my brother Chid Benz.
Yule bado tunamuita Farid Kubanda.
Farid, mwanao pia nimemwona.
Faridi kwa mdogo wangu sema mwanangu. Mwana bwana tawazaa vipi hawa? Farid Kubanda.
Huyu unamzaa bwana Chidi.
Farid Kubanda wenyewe Farid Kubanda ni nani? Unajua ni nani?
Sifiri.
Sasa Fidi.
Firikiu.
Fidi.
Firikiu.
Angalia tuko na ngoma tumeplan kufanya ilikuwa inaitwa Rashid and Farid ndani ya TID.
Ndani ya Chidi.
Kwa hiyo Rashid na Farid ndani ya Karid. Kwa ni Fid na Chid kwenye TID.
Iliishi wapi?
Farid, PQ, Rashid, Chid Benz, Kharid, TRD. Fikiria ikipigwa hiyo Rashid na Kharid tena.
By the way, sasa hivi Chidi anaruka sana.
Hewani au?
Anapambana sana kwa kupiga show Kenya, Uganda.
Mara nyingi nakuona kwenye siti ya pembeni hapa.
Sure.
Niko na ukaga, sio kama tunaruka wote au? Saudi nionaje?
Wala, that's good.